Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji, karibu katika kutazama vipindi mbalimbali. Tupo maeneo ya Kariakoo ambapo kina mama Abasia wameandaa shughuli ya kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo kutakuwa na watoa mada mbalimbali. Tutapata kuwasikia ili tupate faida kutoka kwa watoa mada hawa. Ungana nami katika matukio haya mwanzo hadi mwisho wa matukio haya.
Mpaka leo amesindikizwa na msindikizaji kama huyu. Madha khatayahu, amefanya makosa gani ili iwe ni mazingatio kwetu sisi? Akamwambia lahu thalathu khati'at, amefanya makosa matatu katika dunia. Mtu huyu ameishi katika dunia, lakini amefanya makosa matatu huyu katika dunia. Haya, kosa la kwanza nini alilofanya katika dunia mpaka ikafikiria hali leo ikawa msindikizaji wake ni huyu, amefanya kosa nini? Akamwambia kosa la kwanza, tariku sala, ni mtu mwenye kuacha swala huyu katika dunia, hasali isipokuwa Ijumaa mpaka Ijumaa, Ramadhani mpaka Ramadhani, Idi mpaka Idi. Wapenzi sisi wa Mtume, katika kitu kilichotushinda sisi ni kusimamisha sala tano. Vitu vyote tutatoa sadaka, vitu vyote tutachimba visima, vitu vyote tutafanya mambo ya khairati mengi, lakini katika kitu kilichogoma kwetu na tumekizungumza si mara moja si mara mbili, ni kusimamisha sisi swala tano, wakubwa kwa watoto. Yaani maulidi hizi zote tutazianzia mfunguo 6 mpaka mwezi wa Shabani, wanaosimamisha swala ni watu 20 10. Kosa la kwanza, tariku swala, ni mtu mwenye kuacha kusimamisha swala.
Sifa ya Mtume Muhammad alikuwa yeye ana ilmu na utukufu. Basi ili wewe uwe mfuasi mzuri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni lazima ukasome. Tuondoke kwa Ukhti Ubaida, tujibadilishe, tuingie katika swala na swala zenyewe zenye kueleweka, lakini ilmu ni muhimu. Na summarize kile ambacho amekizungumza Ukhti Ubaida kwa wale ambao hawapo. Lakini na mimi ninarudia kwangu, sisi ni umma bora. Kama ni umma bora, tujipambe na tabia zilizokuwa njema, na kazi yetu kubwa kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Tunarudi kwenye elimu. Ikiwa wewe hujasoma utamkataza vipi mwenzio mabaya? Ikiwa wewe hujasoma utamwamrishaje mwenzio vitu vyema? Bimaana tujipambe na sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume katufundisha tupendane, tusichukiane. Mtume kafundisha tusaidiane, tuhurumiane. Mtume salam katufundisha tuwe watu wenye kutoa sadaka, basi tuwape wanaostahiki kupewa sadaka.